Ni mwanamke ambaye ilitokea kumpenda sana kwenye maisha yangu. Yaani sikuwahi kuona mwanamke kama yeye. Lakini juu ya yote nilimuelezea hisia zangu na alinielewa. Baada ya hapo tulikuwa tunasoma wote, tulifika mpaka form 2. Tulipofika form 2 katika changamoto za maisha, mimi nikaona bora niachane na shule nije Dar kutafuta maisha. Lakini nilipokuja Dar kutafuta maisha, ilifikia siku alikuwa na uhitaji na mimi. Hiyo siku ambao ana uhitaji na mimi, kwa kuwa ninampenda na mimi sina kitu mfukoni. Kazi yangu niliyofikia huku ni kuokota machupa. Lakini nikasema okay, sawa, nitafanya kila ambavyo itakavyowezekana leo hii niweze kufika mkoani kwetu nikaonane na Mama Amina. Nilienda kwenye vituo vya mabasi, nilipanda mabasi hali ya kuwa sina hata 100 mfukoni.
Ukafika.
Safari yangu nilifika, lakini cha moto nilikiona. Yaani inamaanisha kwamba nilipofika pale Konda nilimwahidi pesa yako tutakupa, nitakupa nitakapofika, kuna mtu ananisubiri
Ambayo ni Mama Amina.
ambaye ni Mama Amina. Tulipofika pale nikajifanya kama nimepoteza nauli. Kwa hiyo nilipigwa, lakini lengo langu nilifanikiwa.
He?
Hiyo ndio story yangu kiufupi, lakini ningesema kwa hapa yote haiwezi kuisha muda huu.
Sasa ngoja, wewe na Mama Amina mkaishia wapi?
Hiyo safari ambayo ilinipeleka huko ni safari ambayo ilinifanya kumbe mimi nikaachane na Mama Amina. Kwa muda mfupi ambao mimi niliokuja huku Dar, Mama Amina kule alipata story ya maisha yangu ambayo mimi naishi huku, kwamba nafanya kazi ya kuokota machupa. Akanipigia simu na kuomba, nina shida ya kuonana na wewe, fanya kila ambavyo itakavyowezekana uje. Nikaenda kweli. Lakini baada ya kwenda kule changamoto ndo kama hivyo, akaniambia mimi kuanzia leo hii nimeshapata mwanaume mwingine ambaye mwenye kujitambua na anafanya kazi mzuri, kwa hiyo mimi na wewe mahusiano basi. Kwa hiyo niliumia sana, lakini niweze kuambia wanaume wenzangu, lakini pia na madada zangu pia, kama kuna mtu ambaye anakupa changamoto kwenye mahusiano yako, achana naye, usimbembeleze. Kwa sababu gani? Kitu ambacho unatakiwa ukiamini, kusahau inawezekana.
Sawa. Sasa umetupa story ya Mama Amina hapo, najua alio na maswali hapo. Tayari alikuwa ameshakuzalia mtoto
Ndio.
na alikuwa na umri gani Amina wakati anaachana na wewe?
Wakati Amina anaachana na mimi, Amina alikuwa na miezi kama, nadhani miezi kama 11 hivi.
He?
Miezi 11, maana yake ni mwezi uliopita huu.
Sio muda mrefu sana.
Amina sana mwaka mmoja.
Amina ana mwaka mmoja tu.
Yaani ni mwaka huu kama mwezi wa 4 hivi.
Kwa hiyo kwa hiyo ni mwaka huu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hapo ulikuwa uko Rufiji hapo.
Wewe una muda gani single?
Na?
Hapo ulikuwa uko Rufiji.
Hapana. Sijakuelewa vizuri samahani.
Mliachania mkoa gani?
Huko Rufiji kuna sehemu moja kunaitwa Kibiti.
Si ndio anachouliza Garabi.
Kwa hiyo baada ya kuachana akakupa mtoto au uamuzi ulikuwaje mpaka wewe kuwa na mtoto nyumbani sasa hivi?
Okay, swali zuri sana, ndio maana nikasema historia ni ndefu, lakini nilipenda tu niwape kwa ufupi kwa sababu nikisema kuwapa yote haitaisha leo. Na ndio maana nikawapa tu kwa ufupi. Kwa hiyo haya maswali yatazaa story nyingine, lakini kama ungependa unaweza ukaniuliza nikaelezea, lakini kama utakuwa na vitu vingine tunaweza tukaendelea pia.
Kakaangu. Ona. Yaani kwa kifupi, ilikuwaje mtoto kawa naye wewe?
Asante sana kwa swali lako, acha nikujibu. Chanzo cha kuwa mimi na mtoto, Yule Amina alianzisha na mahusiano na mwanaume mwingine.
Amina.
Mama Amina.
Ah.
Mama Amina alianzisha
Hiyo ushatueleza. Ehe.
Na hapa kwa ufupi chanzo cha mimi kuwa na mtoto. Mama Amina alianzisha mahusiano na
Hiyo tunajua, ushatuambia. Kwa nini sasa wewe mmeachana juzi hapo mwezi uliopita? Inakuwaje uko na mtoto da?
yule mwanaume hakumtaka mwanangu. Ndo chanzo cha mimi kuwa na mtoto.
Ah. Kwa hiyo Mama Amina akakwambia mchukue mtoto.
Ndio.
Okay, sawa. Hapo sasa tumeelewa.
Hello Mr. Right Season 6. Usione so.